Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni si tuliambiwa kwamba Tanasha Donna pamoja na mamake mzazi na Diamond Platnumz hawako fresh, yani hawako poa kabisa. Ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na HB Media tukasema ni lazima tuhakikishe tumeipata hii detail kwa undani zaidi. Na miongoni mwa vitu ambavyo labda huenda wewe hauvifahamu ni kwamba mamake mzazi na Chibu Dangote hakuweza kuposti wimbo ambao Tanasha Donna alikuwa ameuachia wa Lavi. Lakini sio tu mamake mzazi na Diamond Platnumz, hata dadake pia anamzungumzia Esma Platnumz, naye pia kuweza kuonesha ukaribu wake na Tanasha kwa kuposti, labda kupromote kile ambacho Tanasha Donna alikuwa amekiachia. Lililojitokeza baina ya hawa wawili ni kwamba inasemekana kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa unafukuta chini kwa chini, na ule ugomvi ukawa umepelekea mahusiano yao kuonekana kwamba hayafai tena kuendelea kwenye zile level ambazo haya mahusiano ilikuwa inatakiwa iwe. Lililofanyika ni jambo moja tu, mara baada ya kumaliza show ambayo Tanasha Donna alikuwa anaiperform kule Kenya, na tunakumbuka Chibu Dangote naye pia alipata airtime ya kuweza kusafiri na kuelekea Kenya kwa ajili ya kumsapoti Tanasha Donna. Unfortunately, ikawa pia imeshindikana kuweza kumaliza ama kuhimili muda wote ambao Tanasha Donna alikuwa ameupanga, na Diamond Platnumz akawa ametokea kule na kurejea tena Dar es Salaam. Alisema kwamba kuna emergency ambayo imetokea na hana budi kwenda kuitatua hiyo emergency. So usiku usiku akawa amesafiri kutokea Nairobi na kurejea jijini Dar es Salaam ili kuitatua hiyo emergency ambayo yeye alisema kuna emergency ambayo haikujulikana. Right now unavyonisikia, sekunde chache ambazo zimepita, nimeipata hii posti kwa mwana has_billion ambaye amefresh kwangu, na hii posti ameiandika Tanasha Donna. Of course ni kwa Kizungu, lakini tutaelewana tu, au sio? So naomba nisome kama ambavyo ameweza kuifikisha kwangu, and it is like this way. Don't let bitter, judgmentals and unhappy people drag you to their level. Instead, use their behavior as an example of how not to behave and be grateful. You are nothing like them. Leave all to God. Let him deal with them. He never disappoints. Alafu akaachia alama ya mikono ya kushukuru na akaonyesha pia upendo wake kwa wao ambao alikuwa amepata time ya kuweza kufika kwa kuweka alama ya love. Mara baada ya kufanya hivyo akasema, a huge thank you to everyone who supported me yesterday and contributed during the making of my EP, hashtag Donna TL ama Donatella. Unaweza kuisoma hivyo pia. You all have no idea how much you all mean to me. I'm grateful and happy for the amazing love and support, and mostly grateful to God. Yesterday's pic loading so soon mtaziona. Alikuwa anamaanisha kwamba jamani, usije ukaruhusu watu ambao wanasababisha machungu, wanaokujadili kwa mabaya, lakini ambao hawakufanyi uwe na furaha, waingie kwenye maisha yako na wewe uweze kujiingiza kwenye maisha yao. Badala yake azichukue zile tabia zao mbaya kama mfano wa kuweza kukuongoza wewe namna kujiheshimu kwa uzuri zaidi. Anasema pia jitahidi kuwa mtu wa shukurani kwa kila kitu ambacho unakipata na isiwe kama wao. Yaachie yote kwa Mwenyezi Mungu, mwache Mungu apambane nao, kwani Mungu huwa hamfanyi mtu ajione kama hafai. Naomba niseme na nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mtu ambaye aliweza kujitokeza na kunisapoti siku ya jana, ambaye alionyesha mchango wake mkubwa zaidi katika uzinduzi wa EP yangu siku ya jana. Nyie wote najua hamtambui kwa kiasi gani mimi ninawapenda. Hakika mlichokifanya kina maana kubwa sana kwangu.
Naomba niwaambie tu kwamba naomba niwatakie yote mazuri na nashukuru kwa kila ambacho mlikifanya kwa ajili yangu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Mara baada ya Tanasha Donna kuandika hivyo, akasindikiza caption hii kwa hashtag ambazo zilikuwa ni kama hivi: hashtag dream big, hashtag don't hate, hashtag love always win, akimaanisha kwamba hashtag kuwa na ndoto kubwa, hashtag usiingie kwenye chuki, hashtag upendo siku zote huongoza. Ilikuwa ni message ambayo Tanasha Donna aliachia kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram and has been nikaipata hii time, nikasema siwezi nikaacha kuwafikishia pia muone kile ambacho kiko kinaendelea. Na kuna baadhi ya watu ambao wameshasogeza pia story kuhusiana na namna ambavyo ugomvi baina ya Tanasha Donna na familia ya Chibu Dangote ulivyo. Has_billion, naomba nikudokezee vitu vichache tu ambavyo ni tetes zinazosemekana kwamba hawa hawaivi kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Skendo nzima ilianza kipindi ambacho Tanasha Donna alikuwa anaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, and we know that kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya warembo ambao wana hobi ya mziki, na kama mnakumbuka pia kuna exclusive niliwaletea kupitia HB Media hapa hapa kwenye HB TV ambayo ilikuwa inahusiana na namna ambavyo Tanasha Donna alivyoingia kwenye mahusiano na Diamond. Alipata ugumu sana kwenye suala la mziki, kwa sababu Diamond alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mimi siwezi nikafanya kwenye exclusive interview ni kuoa mwanamke ambaye anaimba kama mimi, na sababu za msingi ambazo alizitoa kwa upande wake anakuambia ni kwa sababu ninafahamu changamoto kubwa za wanamuziki, nayafahamu maisha ya wanamuziki, sio maisha mazuri ya kumfanya mwanamke wa ndoa, mwanamke wa ndoto aingie. So ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo Chibu Dangote aliweza kuyasogeza kwenye exclusive interview na Bidhars Bin. Pia nilipata airtime ya kuyasogeza kupitia HB TV. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yalianza kukanganyana hapa. Diamond Platnumz anakuambia siwezi kuwa mwanamke ambaye anafanya music, lakini pia Tanasha Donna akaja akisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitamgombanisha na Diamond Platnumz ni yeye kuambiwa aache mziki kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Lingine ilikuwa ni yeye kuambiwa abadilishe dini kwa sababu ni dini anayoipenda, dini yake. Kwa wale ambao wafahamu ni kwamba familia nzima ya Chibu Dangote ni familia ya Waislamu, yani watu wenye imani ya Kiislamu, na kwa upande wa Tanasha familia yake ni ya watu ambao wanaamini katika Kristo. So akamwambia kwamba Diamond, bana yeye, yani ukihitaji mimi na wewe tusiendelee kwenye haya mahusiano, basi wacha mimi niendelee na zangu na wewe endelea na zako. Ukiniambia nibadilishe masuala ya imani yangu, never, I won't do that. So ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na nilipozipata hizi nikasema kwa kila ambaye amesubscribe kwenye YouTube channel yetu ni lazima asipitwe na udambwi udambwi ambao unajitokeza mitandaoni, lakini pia ni lazima fahamu ni nini ambacho kinaendelea, na at the end pia nimsogezee iwe ni moja kati ya update kwa ajili ya yeye. So hiyo ni moja kati ya update ambazo zilijitokeza ambayo imenibidi nikusogezee, na kile alichokiandika Tanasha pia ndo hicho bwana, anakuambia kwamba yeye ameshukuru kwa wale wote ambao amejitokeza kumsupport, lakini pia hajari kwa wale ambao wanamchukia, kwani he don't care. I mean she don't care at all. Yani ni jambo la kawaida kwake. Anakuambia don't hate, concentrate with the people who taking you to another level but not those who dragging you to their level. Ilikuwa ni kizungu, lakini all in all anajaribu kusisitiza jamani ya Tanzania, tuachane na watu ambao wanatupoteza, tuendelee na watu ambao wanatujenga, ila kila napoitwa lao tusogee kwenye level zingine kubwa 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 zaidi. Mimi ni Tag Hars Video na told you, na kazi yangu mimi ni kuwasogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusubscribe ndani ya HB TV na stay tuned for more information. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.